Wakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu. Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu.
Nikitazama maisha ya dunia hii hayana faida, yote ni ubatili. Wanadamu wengi wanasononeka sababu ya maisha magumu, yote chanzo chake ni dhambi ilipoingia Edeni. Nikitazama maisha ya dunia hii hayana faida, yote ni ubatili. Wanadamu wengi wanasononeka sababu ya maisha magumu, yote chanzo chake ni dhambi ilipoingia Edeni.
Aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu. Ndipo Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee aje hapa duniani amkomboe mwanadamu na kutufanya rafiki zake. E Baba Mungu, tunashukuru kwa kuokoa maisha yetu.
Utege sikio, mbiu inalia duniani kote, watu waamke wafanye matengenezo. Weni wa thamani mbele zake Mungu, ndo maana alikufilia. Usipoteze dira kwa taabu za ulimwengu. Utege sikio, mbiu inalia duniani kote, watu waamke
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa. Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Nyegezi, ambapo leo wamekusanyika hapa takriban ya mtaa mzima, lakini cha mno mno au mtaa unazaa tena mtaa mwingine. Ndio maana Star Religion ama Matendo ya Kanisa tumekuja hapa kuhakikisha na sisi tunajumuika katika sherehe hizo za kugawanywa kwa mtaa. Sasa tunaingia katika kipengele cha uimbaji, na hapa nyuma yangu ni waimbaji kutoka wapi? Agape. Kama Agape International. Wako kwa uzuri kabisa, naenda kuletea wimbo mmoja, lakini baada ya hapo kuna kwa nyingine itafuata. Kumbuka ni mfululizo tu wa vipindi vya Matendo ya Kanisa. Mimi naitwa Yohana Benjamin. Nyuma ya kamera yupo Bwana Dula, yupo kwa uzuri kabisa, lakini bila kusahau Gerard anasababisha mambo yanakwenda kwa uzuri kabisa. Asante Nyamuhandi, naye yuko kwa uzuri kabisa. Anahakikisha mambo yanakwenda kwa uzuri. Asante, tuwasikilize hawa waimbaji sasa wanaenda kutuletea wimbo moja. Natamani niongee na mtu mmoja hapa. Unaitwa nani? Sogea hapa tu kidogo. Unaitwa nani?
Mektida Matias.
Unatamani mtuimbie wimbo gani?
Nasafiri. Nasafiri.
Haya, wanaenda kutuletea wimbo unaoitwa Nasafiri. Tubarikiwe na matangazo haya.
Ni kitambo tutamwona akishuka chini, nalo jeshi la malaika wakipiga tarumbeta. Ni kitambo tutamwona akishuka chini, nalo jeshi la malaika wakipiga tarumbeta. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana.
Bwana
yuaja na utukufu wake, anakuja kuchukua wateule wake, tujiandae kumlaki. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana. Yuaja na utukufu wake, anakuja kuchukua wateule wake, tujiandae kumlaki. Walolala katika Bwana watafufuliwa, kisha sote tutaungana kumlaki Bwana. Walolala katika Bwana watafufuliwa, kisha sote tutaungana kumlaki Bwana. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana.
Bwana
yuaja na utukufu wake, anakuja kuchukua wateule wake, tujiandae kumlaki. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana.
Bwana
yuaja na utukufu wake, anakuja kuchukua wateule wake, tujiandae kumlaki. Haleluya, Hosana, haleluya, Hosana.
Bwana
yuaja na utukufu wake, anakuja kuchukua wateule wake, tujiandae kumlaki.
Bwana, pokea sifa, e Mungu wangu, nitakusifu maisha yangu yote, na utukuzwe milele zote. Uliniumba nikuabudu Bwana, pokea sifa, e Mungu wangu, nitakusifu maisha yangu yote, na utukuzwe milele zote. Utukuzwe Baba, Mungu mwenye enzi, sifa, heshima ni vyako Bwana. Nitalisifu jina lako Bwana milele na milele. Amen. Utukuzwe Baba, Mungu mwenye enzi, sifa, heshima ni vyako Bwana. Nitalisifu jina lako Bwana milele na milele. Amen. Sitachoka kuimba sifa zako siku zote za uhai wangu. Hakuna kitu wala sababu yoyote ya kunifanya nisikusifu. Sitachoka kuimba sifa zako siku zote za uhai wangu. Hakuna kitu wala sababu yoyote ya kunifanya nisikusifu. Utukuzwe Baba, Mungu mwenye enzi, sifa, heshima ni vyako Bwana. Nitalisifu jina lako Bwana milele na milele. Amen. Utukuzwe Baba, Mungu mwenye enzi, sifa, heshima ni vyako Bwana. Nitalisifu jina lako Bwana milele na milele. Amen. Utukuzwe Baba, Mungu mwenye enzi, sifa, heshima ni vyako Bwana. Nitalisifu jina lako Bwana milele na milele. Amen. Milele na milele. Amen. Milele na milele. Amen. Milele na milele. Amen.
Semeni amina. Mimi wimbo ukinipendeza huwa naimba tu. Alafu nashangaa watazamaji wananitumia ujumbe kwamba Yohana, wewe ni mwimbaji gani? Mimi sauti zote, kwaya zote nazifahamu na nimefika leo. Wapi mabomba manne hata jina nalisahau, lakini nyimbo yao naifahamu. Haya, wanaopanda jukwani ni Maliza. Yaani haya makanisa lazima nifuate historia zao tu. Mabomba manne na Maliza. Haya. Mmependeza. Yaani Nyegezi mna sare fulani kama sare ya mtaa. Sijui. Eh? Kaka njoo hapa. Njoo. Nyimbo zenu nyingi ni maholo maholo, maholo maholo. Sasa natakiwa mtuambie bwana, amaholo ndo nini?
Amaholo ni amani.
Aha. Amaholo ni amani. Ndio maana kutuimbia hiyo au? Amaholo.
Tunaimba kazi.
Ah, ile nimeshairusha Star Religion bwana, tafuteni nyingine. Kuifanya kazi yake bwana, hiyo umeimba bwana.
Tafuteni nyingine ya Maholo. Maholo.
Haya, tunaimba.
Kazi. Kazi. Ah, mama yule anavyotingisha hadi kichwa sasa. Kazi. Ni ndo kauli mbiu hata hivyo, kazi. Sawa. Mnatuimbia kuitenda kazi yake Bwana. Sawa, kutoka kwaya ya Maliza wanatuletea wimbo wa kazi, kuifanya kazi. Na wewe mtazamaji uifanye kazi yake Bwana. Lakini huo wimbo kama naufahamu, na mimi niimbe? Niimbe? Sawa, nitaimba. Karibuni, tubarikiwe wote. Mimi naimba sauti ya 4 na besi huko. Haya.
Mmoja wetu atumike kwake aliyemuumba, kuimba na kuhubiri, ukarimu tumika, ulegevu, tumika sana kwa kazi ya Mungu, kwa nguvu zote na kwa akili tuifanye. Tumika sana kwa kazi ya Mungu, kwa nguvu zote na kwa akili tuifanye. Mmoja wetu atumike kwake aliyemuumba, kuimba na kuhubiri, mkarimu tumika, ulegevu, tumika sana kwa kazi ya Mungu, kwa nguvu zote na kwa akili tuifanye. Tumika sana kwa kazi ya Mungu, kwa nguvu zote na kwa akili tuifanye. Imba shangwe, tuimbe tumsifu Bwana.
Nitamfinyanga kwa viganja vyangu, maana ninafanana naye. Ilipofika zamu yangu, Mungu kasema hapa sasa nitamfinyanga kwa viganja vyangu, maana ninafanana naye. Uumbaji ukakamilika yapata siku sita na ya saba Mungu kapumzika, ikaitwa Sabato. Uumbaji ukakamilika yapata siku sita na ya saba Mungu kapumzika, ikaitwa Sabato. Pumziko tamu, siku ya nderemo, siku ya baraka, siku ya uponyaji, ni siku ya kuzitua fedheha zetu na kutulia miguuni pa Yesu. Sabato. Pumziko tamu, siku ya nderemo, siku ya baraka, siku ya uponyaji, ni siku ya kuzitua fedheha zetu na kutulia miguuni pa Yesu. Sabato zawadi ya Mungu alimpatia mwanadamu, iwe pumziko baada ya kazi kwa siku sita. Hebu tafakari masumbuko ya kazi, pumziko lisingekuwepo, mili yetu hii ingechoka sana tena sana. Nimetambua Sabato hii inasaidia tupate afya bora. Mimi nitaitunza Sabato ya Bwana, maana ninafanana naye. Nimetambua Sabato hii inasaidia tupate afya bora. Mimi nitaitunza Sabato ya Bwana, maana ninafanana naye. Sabato zawadi ya Mungu alimpatia mwanadamu, iwe pumziko baada ya kazi kwa siku sita. Hebu tafakari masumbuko ya kazi, pumziko lisingekuwepo, mili yetu hii ingechoka sana tena sana. Nimetambua Sabato hii inasaidia tupate afya bora. Mimi nitaitunza Sabato ya Bwana, maana ninafanana naye. Nimetambua Sabato hii inasaidia tupate afya bora. Mimi nitaitunza Sabato ya Bwana, maana ninafanana naye. Uumbaji ukakamilika yapata siku sita na ya saba Mungu kapumzika, ikaitwa Sabato. Uumbaji ukakamilika yapata siku sita na ya saba Mungu kapumzika, ikaitwa Sabato. Pumziko tamu, siku ya nderemo, siku ya baraka, siku ya uponyaji, ni siku ya kuzitoa fedheha zetu na kutulia miguuni pa Yesu. Sabato. Pumziko tamu, siku ya nderemo, siku ya baraka, siku ya uponyaji, ni siku ya kuzitoa fedheha zetu na kutulia miguuni pa Yesu. Sabato. Pumziko tamu, siku ya nderemo, siku ya baraka, siku ya uponyaji, ni siku ya kuzitoa fedheha zetu na kutulia miguuni pa Yesu. Sabato. Pumziko tamu, siku ya nderemo, siku ya baraka, siku ya uponyaji, ni siku ya kuzitoa fedheha zetu na kutulia miguuni pa Yesu. Sabato. Pumziko tamu, siku ya nderemo, siku ya baraka, siku ya uponyaji, ni siku ya
Wanasema muwe na amani, upendo ndio nguzo ya imani katika safari ya kwenda mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni. Hapa tulipo tunayo furaha kuabudu nanyi hapa Nyegezi. Buhongwa wote wanawasalimu, wanasema muwe na amani, upendo ndio nguzo ya imani katika safari ya kwenda mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni. Tushikamane, tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni. Kufika hapa kwenu Nyegezi ni mapenzi yake Mwenyezi Muumba. Sifa zote zimrudie Mungu kutufikisha hapa kwenu leo. Tumekuja kumshukuru Mungu, Mungu wenu ndiye Mungu wetu. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni. Hapa kwenu Nyegezi ni mapenzi yake Mwenyezi Muumba. Sifa zote zimrudie Mungu kutufikisha hapa kwenu leo. Tumekuja kumshukuru Mungu, Mungu wenu ndiye Mungu wetu. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu. Tumshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutulinda tumefika salama. Twendeni shambani, Bwana atuita, mavuno sasa yameshakomaa. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule. Twamshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutulinda tumefika salama. Twendeni shambani, Bwana atuita, mavuno sasa yameshakomaa. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni. Watu wote mlioko hapa kwa furaha pungeni mikono kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu nanyi wapendo wetu.
Amen.
Waimbaji mlioko hapa kwa furaha mtabasamu kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu nanyi wapendo wetu. Waimbaji mlioko hapa kwa furaha pungeni mikono kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu. Washiriki mlioko hapa kwa furaha tutabasamu kwa kuonyesha ishara ya upendo kati yetu nanyi. Twamshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutulinda tumefika salama. Twendeni shambani, Bwana atuita, mavuno sasa yameshakomaa. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule mbinguni. Twamshukuru Bwana Mungu wetu kwa kutulinda tumefika salama. Twendeni shambani, Bwana atuita, mavuno sasa yameshakomaa. Tushikamane tuwe na umoja wote, tukakutane kule juu mbinguni.
Amen. Hallelujah. Ya, kama hivyo.
Mchungaji, Kama ilivyoandaliwa pamoja na programu nyingine ambazo zimekuwepo katika Sabato ya leo, uongozi wa mtaa uliona ni vyema Sabato ya leo kutumika kama Sabato maalum ya kutambua huduma ya mchungaji makanisani, yaani Pastors Appreciation Day. Ikumbukwe huduma hii ya kutambua huduma ya mchungaji ilipaswa kufanyika mwezi Oktoba, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, huduma hii haikufanyika na kupangwa kufanyika leo. Kwa kuwa kanisa la kiulimwengu liliona ni vyema kuwa na programu hii ya kutambua huduma ya mchungaji, tumeona ni vyema sisi kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi kushiriki huduma hii muhimu. Ndugu mchungaji, tumetafakari sana ni kitu gani kama kanisa tungeliweza kufanya kutoa shukrani zetu kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya katika ustawi wa kanisa la Nyegezi. Maana ambacho tungelifanya kama kisingelitosha kueleza hata chembe ya kile unachostahili kama pongezi kwa kazi njema ambayo umekuwa ukiifanya. Mungu wa mbinguni amekutumia kwa namna ya pekee sana na ameyagusa maisha ya kila mshiriki kwa namna moja ama nyingine kupitia wewe. Hatukuweza kupata maoni ya kila mshiriki, lakini washiriki wachache walipata fursa ya kuongea, tulipata fursa ya kuongea nao na kueleza kwa sentensi zisizozidi tatu walikuwa na haya machache ya kusema, ila majina yao yamehifadhiwa. Mtu wa kwanza alisema, kwangu pasta ni mfano wa kiongozi anayejua namna ya kushirikisha watu katika kufanya maamuzi, maana mara zote huwaacha watu watoe mawazo yao na yeye huyapokea na kuyafanyia kazi, na anapolazimika kushauri, hushauri kwa hekima sana. Mtu wa pili alisema, kwangu mchungaji ni mmoja wa washauri bora kabisa katika maisha yangu, namna anavyokupokea na kukupa muda wake wa uvumilivu na ustahimilivu wa ajabu sana. Hata mara moja hutopata neno la kukatisha tamaa kutoka kwake. Mtu wa tatu alisema, ninabarikiwa sana ninapomsikiliza mchungaji Nchama anapohubiri. Mungu amemjalia kuwa na sauti yenye mamlaka na mvuto. Kila anaposimama kuhubiri hugusa maisha yangu kwa namna ya pekee mno. Mtu mwingine alisema, japo mchungaji kwangu kwa umri anaweza kuwa ni mjukuu wangu, lakini amekuwa na nidhamu ya hali ya juu pamoja na kuwa na mamlaka ya kichungaji. Anakemea na heshima na nidhamu sana, jambo linalonifanya nijisikie huru kuweka matatizo yangu kwake. Mtu mwingine alisema, mchungaji ni mtembeleaji mzuri sana, pamoja na kuwa na washiriki wengi katika mtaa, lakini mchungaji amefika karibu kwa kila mshiriki. Mtu mwingine pia alisema, mchungaji ni mmoja wa wachungaji bora kabisa kwa namna ambavyo anaunganisha washiriki. Ni mchungaji asiyekuwa na makundi na uwepo wake umetufanya kuwa pamoja. Mungu amemjalia hekima. Mtu mwingine pia alisema, mchungaji Nchama ni kiongozi mwenye njozi zinazotekelezeka. Siwezi kusahau siku aliyosimama na kulaani maturubai. Mara ya kwanza nilidhani ni utani, lakini leo nikiwa nimekaa kwenye ukumbi wa mkutano ninabaki kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumwa wake. Mwingine pia alisema, mchungaji ni mwepesi sana katika kushughulikia matatizo ya kiroho pale anapoombwa, na mara zote hufanya kazi hiyo bila kuchelewa na anafuatilia kujua kama tatizo limetatuliwa. Ndugu mchungaji, haya ni baadhi tu ya maoni ya washiriki walipata nafasi ya kusema angalau kwa kifupi kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yao kupitia kwako. Na kama tungelitoa nafasi ya kila mshiriki kusema jambo, basi muda usingetosha. Umeyagusa maisha ya watu, umeyagusa maisha ya wengi kwa utumishi wako mwema. Tunajua kuwa unafanya haya kwa sababu unamtumikia yeye aliye hai. Na kuna wakati unanukuliwa ukisema unapenda kutumika kwa sababu inakupa furaha ya moyo zaidi. Lakini tumeona haitakuwa vibaya nasi leo angalau kutoa pongezi zetu kwa kazi njema uliyoifanya katika maisha ya washiriki wa kanisa hili. Maana Maana huduma hii unayoifanya kwa washiriki wa kanisa hili ni zaidi ya wito wa kichungaji. Mchungaji, tuna mengi ya kueleza, lakini itoshe tu kusema kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi linatambua huduma yako kubwa ya kichungaji uliyofanya katika kanisa hili. Na nikwambie tu kuwa kanisa limeahidi kuendelea kukupa ushirikiano katika kazi yako ili uweze kuendelea kuifanya kazi yako katika hali bora na utulivu wa akili ili kazi ya Mungu iweze kufanyika zaidi. Hatuwezi kuisahau familia yako, mke wako Jacqueline. Tunajua amekuwa mtu muhimu sana katika maisha yako. Tunajua mashauri yake. Tunajua mashauri yake yanaendelea kukujenga na kukutia moyo ili kuzidi kuchapa kazi. Nasi tunasema endelea kuchapa kazi baba. Mwisho, kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi bado linahitaji uendelee kutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa Nyegezi mpaka hapo Mungu atakapoamua uende kutumika mahali pengine. Tunakuombea heri na fanaka tele katika maisha yanayoendelea baada ya leo. Mungu akazidi kukupa hekima, busara na njozi zaidi unapoendelea kutumika katika shamba hili ulilopewa. Kwa namna ya pekee tunapongeza sana. Mungu aendelee kukubariki katika utumishi wake. Imeandaliwa na ofisi ya wazee kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi na kusoma kwenu na Lucy Nyerembe, karani wa kanisa, mwaka 2019. Bwana awabariki.
Lakini pia ninapenda kutoa certificate hii ambayo tumeiandaa na ninaamini itakuwa kumbukumbu kubwa sana kwa familia ya mchungaji kwamba kanisa la Nyegezi mwaka 2019 tumetambua huduma ya utendaji kazi kwamba tumebarikiwa sana. Na kwa mbaraka huu tunapenda kutoa certificate hii. Asante sana, mbarikiwe sana.
Hii sinakaa ofisini, mimi katibu nabeba sasa.
Nikurudishie nini Bwana wangu kama shukrani kwa upendo wako, wakati vitu vyote ni vyako, sina cha kurudisha, bali niyatende mapenzi yako, iwe shukrani kwako Bwana. Nikurudishie nini Bwana wangu kama shukrani kwa upendo wako, wakati vitu vyote ni vyako, sina cha kurudisha, bali niyatende mapenzi yako, iwe shukrani kwako Bwana. Maisha yangu yajayo Bwana wayajua, japo huniambii jinsi yatakavyokuwa. Nilivyo mdhaifu huwezi kunieleza, pengine naweza hata kujiinua. Yaliyo magumu siwezi kuvumilia, naweza laumu nikakata tamaa. Nikurudishie nini Bwana wangu kama shukrani kwa upendo wako, wakati vitu vyote ni vyako, sina cha kurudisha, bali niyatende mapenzi yako, iwe shukrani kwako Bwana. Dhambi za hii
Star Religion, hivyo ndivyo tunavyofika tamati ya kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Ni hayo tu kwa wiki hii niliyokukusanyia kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato mtaa wa Nyegezi na mtaa wa Buhongwa. Leo imekuwa ni mitaa miwili sasa hapa tumekusanyika. Sasa sikuachi bule bule, niko na mwenzangu hapa, mtangazaji mwenzangu leo nimemkurupua hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Elias Hezron.
Tuagie sasa kwa mtazamaji, wanatupa wimbo gani ili tuage watazamaji bye bye.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Matendo ya Kanisa kupitia katika channel ya Star Religion, iliyoko nyuma yangu ni kwaya kanisa la Waadventista Sabato Buhongwa. Sasa itakuwa ni kwaya mama katika mtaa mpya wa Buhongwa. Wanakuja na wimbo unaosema asante Bwana maana umetulinda na kutufikisha hapa tulipo, na kuna sehemu watasema mpenzi mtazamaji tabasamu, tabasamu hapo ulipo.
Oh, mtazamaji tabasamu. Asante sana. Mimi naitwa Yohana Benjamin kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera bwana Dura alikuwa kwa uzuri kabisa, lakini bwana Gerard asante sana. Asante kwa kutuita kuja.
Asante sana, karibu siku nyingine.
Ilikuwa kwamba tuwe hata pekule, lakini tunashukuru sana. Bwana Nyamwandi, saluti kwako. Mchungaji Mlozi, saluti kwako. Ongani, asante sana. Gideon Msambwa, tunashukuru kwa kutupa hii fursa kufanya hiki kipindi. Maoni yako ni muhimu sana. Tutumie ujumbe mfupi kupitia namba zinazopita chini ya runinga yako, lakini jitumie ujumbe mfupi ama clip fupi ya kipaji chako katika namba hiyo, na sisi tutarusha katika runinga yako pendwa ya Star Religion. Mimi naitwa Yohana Benjamin, tuache Buhongwa waje na wimbo wa Asante Bwana. Bye bye.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha, kirushwacho.